Fikira moja tu, kurejea tena. Nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Karibu na kwetu na kwenye makao, kiti cha enzi cha Mungu, pahali pa mto. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu.
Ndugu yangu, dada yangu, itakuwa ni furaha iliyoje tutakapofika katika mji ule ambao tumeweza kuandaliwa. Usikose Yesu Kristo atakaporejea mara ya pili, uwe pamoja na wao watakaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Itakuwa ni huzuni na kilio iwapo utaachwa kama unahangaika katika dunia hii. Usikose safari hii ya kwenda mbinguni. Hapa si nyumbani. Karibu tuandamane zote tuende juu mbinguni. Karibuni.
Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu.
Mnasemaje?
Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembelea.
Karibuni, mkimaliza mmoja wenu ataomba mhudumu akija.
Twamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, uweze atumike jinsi ambao umempanga, nasi tuweze kulisikiliza na tuweze kujengeka na kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwako Yesu. Kaa pamoja nasi katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Nawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Ama kweli tunaelekea tamati ya makamba yetu, na nitatumai na kutarajia kwamba wengi wetu tumebarikiwa, wengi wetu tumebadilika, na zaidi ya hayo, wengi wetu tumemkaribia Yesu. Haleluya! Leo ikiwa ni siku ya tamati ya makambi yetu, tutaenda moja kwa moja katika kipindi ama katika mafundisho ya Biblia kwenye kichwa siku ile maovu yatakapoisha. Nimesema nini? Siku ile maovu yatakapoisha. Kwa hivyo moja kwa moja tutaenda katika siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 22 Agosti 2025. Nashukuru sana inapokuwa siku hii ya leo, labda kwa taarifa yako huko unajua today is my birthday. Hallelujah. Maji ndio haya ndio nayatoa sasa. Ama kwa kweli tumesonga pamoja na kuna wale waliojitoa kwa ubatizo. Ningependa kuona listi yangu. Karani uliandika na hujanipa listi ya waliojitoa kwa ubatizo. Maana baada ya hii nitawaleta mbele ya kanisa alafu tunawapitisha. Hii itakuwa business meeting ya the whole church ambaye ni Kapkisiara na Sabbath school zake. Kwa hivyo, kwa sababu mchungaji hayuko wa wilaya hii ama ya district, nitaongoza kikao hiki tupitishe kwa kuinua mikono wangapi wanaokubali wabatizwe. Tutafanya hiyo baadaye, lakini kabla ya hiyo ningependa kupata wako wapi kwa mikono tu wale waliojitoa kwa ubatizo. Asanti sana. Wako wapi wengine? Na kama unaongezeka leo, unaweza ongezeka, maana sitatoa wito baadaye. Uongezeke tu pale, utaongezewa jina lako hapa. Na walioandikwa majina natumai umeandika mpaka Sabbath school, si ndio? Ama sio wewe ulikuwa unaandika wako wapi karani? Aliyekuwa akiandika ama ameendea kitabu? Ni wewe. Uliandika majina yote. Angalia kama kuna mwenye anataka kuongezeka. Hata wale kwaya, kama kuna wenye wanataka kubatiza, tutawabatiza hapa, tutatumana jina lenu. Msiwe na shida, mtakuwa mmepata added advantage. Kuna mwenye angetaka kuongezeka kwenye kundi hilo? Haya, hakuna mtu analazimishwa kwenda mbinguni. Nimemaliza hapo. Lakini kama yuko kama huyo, mkute akaongezeke, weka jina. Ila kabla ya kuweza kuendelea, ningependa kutaja jambo fulani hapo. Anapoandika, nataka tu kuwatayarisha tu, labda tu kwa akili zenu kwamba kesho tungefanya ubatizo leo, lakini mchungaji wenu wa wilaya ako kwenye maombolezi, kuna mtu anayemzika katika mshiriki katika district yenu, na najua kwamba mnafahamu hilo. Ila tutaendelea, lakini kesho natumai tutapangana vizuri. Inaweza kuwa asubuhi na mapema, na ninaarifiwa mnaweza kwenda mkapelekwa mpaka Roret, ama vile mchungaji atapanga, nitawaarifu ama wazee watawaarifu. Sawa sawa. So kabla sijaanza kuwaeleza machache kwa siku hii ya leo, maana ni muhtasari na kumalizia makambi yetu, tuombe. Mtakatifu Baba yetu, tunashukuru masaa haya asubuhi ya mchana wa leo. Tunaomba uelekevu wako na Roho wako akiwa mwalimu kuanzia sasa hadi tamati. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. So kwa sababu kesho itakuwa ni ubatizo, naanza kwa kutoa aya hii, Marko 16 aya yake ya 16, 15 na 16 inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwengu mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Shika hilo jina. Wacha kutuambia hapa nimeokoka nimeokoka na hujabatizwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiamini kumaanisha hatabatizwa, jehanamu inakungoja. Utamwona Yesu kwa viu sasa, ututume na salamu.
Nikishamaliza hiyo, kesho ni ubatizo, na kwa sababu kesho ni ubatizo, Women Ministry, sikia, sijasema deaconess, nimesema Women Ministry. Musaidiane na deaconess, musaidie kina dada zetu. Mnanisikia wamama? Musaidie dada zetu, muambie kwamba wanapochagua nguo za kuja katika ubatizo ziwenye heshima, hazitawaaibisha. Naenda kuonyesha kitu hapa, si wewe utaaibika, mimi ndio nitaaibika. Kwa hivyo usiseme aliweka kitu inaaibisha, mimi ndio nitaaibika, si wewe. Kwa hivyo wewe tazama tu. Kina dada muangalie, msije mkavaa nguo ambayo itawaaibisha mnapokwenda kwenye ubatizo. Ndiposa nasisitiza, kina mama lazima muweke na leso, muvae leso. Wamama ndio nyinyi mtalete, wasichana wetu hawana leso, msiniambie walete. Mulete leso, muende pale mtoni, mutawazuia na muwafunike kusudi wanapobatizwa wawe na kuwe na adabu. Nimeleta hii specifically kwa sababu ninafundisha mambo ya vita kuu, na kwa sababu tuko kwenye vita kuu, tusije tukamsaidia shetani. Bonga points. Nikisema hivyo mmenipata. Tusije tukasaidia shetani bonga point, ila tukamtukuze Kristo hata katika kuzaliwa upya kwa huyo dada atakayeingia pale. Wanaume sina shida sana, kina dada ndio niko na shida kwenu. Vaa nguo nzito, lakini kina mama tambeeni na leso, muwasaidie wanapoingia kwenye maji, muwazingire kusudi jambo kama hili lisitendeke. Baada ya hili tutafungua Mathayo 24. Angalia pale kina mama, si mnaona? Natumai umeona pale na nimemaliza hilo. Mathayo 24 aya yake ya 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Lazima tutangaze habari njema ya Yesu Kristo, tuambie kwamba Yesu anakuja na tumeshashinda. Lakini kabla ya kupata hubiri hilo kwa mzima, tunatoa kisa kifupi. Ilikuwa siku moja baada ya kijana kukosana na baba yake, akasema nyumbani potelea mbali, nataka mnanipimia hewa. Kwanza unajua vijana wanafanya na kuzungusha kidogo, nasema unatupimia hewa, wacha niende tao nikavuta nikapate maisha, at least nikapate maisha fresh. Kijana anaitwa Paco, ukipenda Patrick. Paco akatoka home akaenda town, akaenda kule Kericho ama wapi mahali alienda, ama Nairobi ama Kisumu ama Eldoret. Kijana akaenda akala raha na akaanza kupata tabu, maisha yakawa magumu kule nyumbani. Baba akajaribu namna zote, kwa sababu Paco hakuwa na simu, baba akaamua kuweka advertisement, kuweka neno kwenye gazeti moja la kitaifa, an advert in the newspaper. Akaandika hivi: Pato, kesho tukutane kesho karibu na posta, yote yamesamehewa. Kesho saa 7 kama baba alivyokuwa ameweka kwenye gazeti, akatokezea pale karibu na posta kungoja Pato, maana alijua akiweka hiyo advert pale kwa front page ya gazeti, kwa njia moja ama nyingine lazima Pato ataona. Pato alipoangalia gazeti, kumbe hakuwa peke yake aliyekuwa ametoroka nyumbani. Kulikuwa na Paco wengi sana katika hiyo town walikuwa wametoroka nyumbani. Saa 7 ilipofika, kulikuwa na Paco 70 wamesimama nje ya posta wakingoja msamaha wa baba yao. Tuliongea katika wiki hii nzima na tunaongea tukimalizia kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Vita hivyo vilipoanza, shetani akapigana na malaika zake. Yesu naye Mikaeli akapigana na malaika zake. Yesu kama ilivyo ada akashinda, na ushindi huo akautoa mbinguni baada ya kumfukuza shetani aliyeanzisha vita hapa duniani, akamfuata duniani, akaendeleza vita hapa duniani. Hapo hapo Yesu akaja duniani, akaja kutusaidia. Hivyo baada ya sisi kuanguka dhambini, kuanguka kwenye mtego ya yule mwovu shetani, vivyo hivyo Yesu akaja akafa kwa ajili yangu, kwa ajili yako, mimi na wewe tuwe na uzima wa milele.
Na kwa kufa na kufufuka kwa Yesu akatoa ushindi kwa mara ya pili. Ninaongea juu ya siku maovu yatakapoisha. Yesu alipotoa ushindi, alipokuwa msalabani, baada ya kutununua sisi wenye dhambi tukasamehewa. Wewe na mimi tumesamehewa. Tukutane na Yesu hivi karibuni akirudi. Umesamehewa. Ndiposa katika kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ya 11 tunasoma hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna ushindi mwingine tunaweza kupata kumshinda shetani isipokuwa ushindi kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Sio kwa nguvu zako, sio kwa jitihada zako, sio kwa ile familia ulizaliwa, sio kwa sababu mko na mchungaji mzuri, sio kwa sababu mnaenda kanisa nzuri, ni kwa sababu ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo shetani aliposhindwa, alishindwa mbinguni na akashindwa wapi tena? Duniani. Na kupitia kwa ushindi wa Yesu Kristo msalabani, sio msalabani tu, ila baada ya kufa akashinda tena mauti, sisi tukawa washindi na zaidi ya washindi. Sikia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 aya ya 4 na 5, neno la Bwana linasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Mstari wake wa 5, nanyi mnajua ya kuwa yeye Yesu yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Mstari wake wa 8 niko Yohana wa kwanza 3:8 inasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi. Huyu mtoto ashikwe ama nitakucharaza. Uchague mbili. Kila atendaye dhambi ni anafanya nini? Uasi. Tukasoma mstari wa 8 ikasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu ambaye ni Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Ndugu yangu na dada yangu, haijalishi kile umefanya, lakini jua ya kwamba unapotenda dhambi umefanya uasi, na ukitenda dhambi unakuwa wa Ibilisi. Lakini nashukuru Mungu leo hii, hata kama umetenda dhambi na ukaja katika mkutano huu, kuna habari njema katika vita hivyo kuu. Usikae kwa dhambi. Kwa nini? Kwa kusudi hili Yesu Kristo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu, ili azivunje, ili amkandamize kazi za shetani. Kwa hivyo leo hii usikae kwenye dhambi yako, amka na useme Yesu nipanguze, Yesu nioshe, na hakika utang'arishwa. Kwa sababu gani? Yesu pale msalabani ameshavunja kazi za shetani. Ndiyo, Yesu alimkanyaga shetani, Yesu alimponda kichwa shetani pale msalabani. Na Yesu alipoangikwa msalabani, aliposema imekwisha, akasema mwanadamu awaye yote aliyetenda dhambi, nimemaliza kulipa deni yake, uko huru na vita nimekushindia. Ndiposa Yesu alipokwisha kupokea siku ile katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30, yeye alisema imekwisha, akainamisha kichwa chake akasalimu roho. Kwa sababu gani? Ukombozi wa mwanadamu umekamilika. Vita kuu alivyoshinda pale mbinguni, pia duniani ametushindia. Sikia, kwa hivyo siku hii ya leo tumeandaliwa makao maalum. Kwa sababu Yesu ameshashinda shetani, tumeandaliwa mahali kule mbinguni. Na hivyo mimi na wewe sio raia wa duniani. Nashangaa, imagine wewe ni raia wa Kenya, alafu unaandamana Uganda unasema haki yetu. Itakuwa ni upuzi sana. Itakuwa ni jambo la ujinga wa kiroho na wa kidunia. Binadamu anayeitwa Mkristo kung'ang'ania mamlaka ya serikali nchini, sijui nani one term, sijui nani one two term, itakuwa ni ujinga wa kipekee unapong'ang'ania mali ya dunia hii na utachoma na dunia hii. Natangaza hivi, Hata yale makanisa mazuri tuliyoyajenga hapa duniani, natangaza mama, hiyo kanisa mumeng'eng'ana mkijenga itachomwa moto, haitaenda mbinguni. Brother, hii suti yako nzuri hivi, hii kompyuta na simu na kadhalika tunazotumia kuhubiri, hata hivi vyombo natangaza vitachomwa. Wanakwaya mko na CD ama DVD ama anything, na watangazia, shikilia Biblia yako juu hivi na kutangazia hiyo Biblia ulio naye mkononi itachomwa, lakini ambaye peke yake atachomwa ni wewe. Nani alikwambia Biblia inaenda mbinguni? Haiendi. Kanisa haiendi mbinguni. Ni Mkristo aliyefiwa na Yesu peke yake ndiye atakayerithi uzima. Hizi vitu zingine zitatusaidia tujitayarishe tukienda wapi? Sijasema ni mbaya, nimesema zinatutayari. Lazima tuwe na matayarisho, lazima tuwe na Biblia, lazima tuwe na mahubiri, lakini hatima ya kila kitu sisi ni citizen wa mbinguni. Ile mananasi ulikula lunch, mid break, utaipeleka Kaimosi? Aisha, lakini nakupea afya ukiwa wapi? Lakini utarudi wapi? Kwenu, si ndio Kaimo? Na kutangazia wewe wenyeji wako sio hapa. Tumia kenye uko naye hapa, umtukuze baba yako, kwa sababu siku ikija wewe si wa hapa, kwa sababu wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tunamgoja Bwana wetu Yesu Kristo aje atuchukue. Haleluya. Wafilipi 3 aya yake ya 20. Na kwa sababu wenyeji wetu ni mbinguni, dunia hii ni ya nani? Yohana wa kwanza 5 aya ya 19. Twajua ya kuwa sisi tu wa nani? Wa Mungu, na dunia yote pia hukaa chini ya nani? Katika yule mwovu Shetani. Vitu vyote tutakavyoviacha, hata hii suti ninavaa na viatu vizuri na hivi vifaa ninatumia, nitaviacha hapa. Baba yangu atakapoitana kutoka mbinguni akisema, mwanangu njoo huko. 12:11 Ufunuo imesema hivyo. Tutasikia sauti ikisema, wanangu njooni huku. Tutaanza kupaa, tutapaa na tutaenda wapi? Mbinguni. Kwa hivyo anza kutafakari kuhusu kwenu, badala ya upigane na mamlaka ya hapa duniani ya kwamba elder, wewe ndio unachaguliwa elder peke yako mwaka huu, wewe ndio deaconess peke yako unatosha kuchaguliwa kanisa hili. Wacha kung'eng'ania, itaisha. Tunaenda mbinguni. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona, nisimamapo karibu na Mwokozi, tajini zitakuwa nyota. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila nisimamapo katika majumba, zitakuwa nyota taji. Nitakapofika mbinguni kwenye room yangu katika majumba mbinguni, nitakuwa na taji zinazong'aa. Haleluya. 20 kitabu cha Yohana 12:31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, na mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Shetani wa kifo amehukumiwa moto wa milele. Mimi na wewe tutakuwa tukisherekea shetani amehukumiwa na atachomwa moto milele. Wateule hawataingia hukumuni. Wewe na mimi hatutaingia hukumuni. Warumi 8:1. Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa nini tusiingie hukumu? Kwa sababu Wakorintho wa kwanza inasema, au hamjui tutahukumu malaika? Yaani kazi yetu tutahukumu malaika wa kwanza mwenye tutakayemhukumu ni malaika aliyeasi pamoja na malaika wenzake. Hiyo ni Ibilisi. Yaani imagine mimi ndio boss. Habari zenu mabosses. Oh, mimi peke yangu na ni boss. Wewe hujijui. Yaani Biblia inaniambia au hamjui tutahukumu malaika? Sisi hatutapita hukumuni, lakini shetani lazima ahukumiwe. Na kwa sababu shetani lazima ahukumiwe, na sisi tumepewa hukumu pamoja na mwana tu, sisi tu mabosi, lazima shetani atuogope kwa njia zote, maana sisi ni bosses. Hamjambo bosi wenzangu?
Amen.
Kitabu cha Ufunuo 20 aya ya kwanza na ya pili. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu, akafanyia nini? Na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka. Yupi huyo? Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka ngapi? 1000. Kwani anafanya nini miaka 1000? Tutakuwa na sisi Wakristo, unaposoma mstari wa 4 na 5, tutakuwa tumefufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Mstari wa 5 anasema heri na mtakatifu aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, juu yake mauti ya pili haina nguvu juu yake. Tunaenda kukaa na Yesu kabla ya anything. Kabla tuumbiwe mbingu mpya na nchi mpya, lazima tufike mahali Yesu yuko, katika mkono wa kuume wa Mungu. Tutaketi miaka 1000 tukisherekea mbinguni millennium. Kwani unafikiria tutakuwa tukikula githeri? La hasha, tutakuwa tukihukumu dunia. Nitakuwa nafungua vitabu. Wale wanajiita saa hizi ati our learned men na wanajaribu kupotosha kesi yetu, tukutane huko. Ile shetani analeteleta magonjwa na vifo, tukutane huko. Na ndiposa ninapotembea, tunatembea kifua mbele, tunaringa sababu Yesu ni na mimi ni mshindi, ulimwengu wote, si ulimwengu wote, Wakristo wote shangilieni, Yesu ni mshindi kwa niaba yetu.
Tunatembea kifua mbele,
Tunaringa ringa. Kwa nini?
Shangilieni, Bwana Yesu
Ni mshindi. Tunatakiwa tutembee tumesherekea miaka 1000 bila mimi kuonana na dhambi na adui na shetani na pingamizi zake. Ninakata kesi, ninasema ongeza kuni mara 7. Sijui kama zitakuweko ni kuni ama ni nini, lakini nitakata hukumu nikijua ya kwamba shetani anastahili, hata si achomwe akufe, achomwe milele. Miaka ngapi sijui. Sikia mstari wa 7, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, sikia, shetani atafunguliwa atoke kifungoni. Sio aende akule mchele, sio aende asherekee na watu wake. Tutafanya tu kitu kimoja. Anapofunguliwa baada ya millennium, tunatayarisha kusafisha kila kitu na kumaliza uovu na kumaliza kila kitu. Tutakuwa tumekaa na Yesu, tunaanza kuona filamu real inaitwa live, na si kwa Viusasa, si kwa Citizen TV, tutaiwatch live ikitendeka. Unajua vijana wa siku hizi wanapostingi live nikiwa kwenye tukio. Wachana na hiyo. Siku hiyo hata hakuna kupost, tunajiwekea yetu kabisa, tunaona shetani mwenyewe anafunguliwa, Yesu mwenyewe akiwa jemedari aliyetushindia mbinguni. Sio sasa kumtupa kwa dunia, ila ni kumwangamiza. Mstari wake wa 10, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la maji moto, hapana, la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na nabii wa uongo, naye atateswa mchana na usiku hata milele na milele. Utakuwa na, unadhani nitakuwa na furaha iliyoje? Yaani bila stress. Ile shetani mwenye amekuwa akidanganya dunia, no more. Kwa hivyo tunapo usher in, tunapokaribisha mbingu mpya na nchi mpya, tunajua hakuna shetani huko. Haleluya! Na sasa hatutakuwa tukimwomba Mungu, maana Ufunuo 21 anasema hakutahitajika taa kule, mwana kondoo ndiye atakuwa akimulika. Hakutahitajika gate na watchman, kwa sababu mji ule hata haufungwi, kwa sababu hakuna ukora. Yesu atakuwa hapa, Mungu atakuwa hapa, sihitaji kuomba, tunaongea na yeye. Ninaomba nini na sina taabu? Ni raha mustarehe, si raha? Ni raha, si raha? Itakuwa ni raha ya ajabu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kristo, katika Isaia Ongea. Mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya. Mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Yaani tukifika mbinguni uniambie unajua kuliwahi kuwa na Titanic, hata sina hiyo kitu, hata sijui Titanic ni nini. Unaniambia unajua kuna watu waliokufa katika ugonjwa wa saratani, hata hiyo kusema kukufa hatutakuwa nayo huko. Hiyo vocabulary hakuna. Hiyo vocabulary ya kwamba niliwahi danganywa na jirani yangu haiko. Hizo vocabulary tutakuwa tumezifuta. Hata kama baba yangu, mama yangu, ndugu yangu, nyanya yangu, watoto wangu wasipoamini, sitawakumbuka ati nilikuwa na hawa. Kijana, vijana, halo, oeni. Mbinguni hakuna kuoa. Oa, enjoy marriage hapa. Kina mama, enjoy life. Wazee, wacheni kuzunguka mkienda town. Kaa karibu nyumbani hapo ukiguruma guruma. Enjoy kukaa hapa nyumbani. Watoto acha kuleta ukriminal ukizurura. Enjoy kukaa na wazazi, kwa sababu mbinguni hakuna cha wazazi cha watoto. Enjoy life hapa, kwa sababu tukienda usiseme onda watoto ni kidogo. Hakuna hiyo. Ona uolewe hapa, umalize enjoyment hapa, tuende wapi? Mbinguni, mahali tutafurahi. Na mambo ya marriage, mambo ya we, ukiwekewa mananasi kula tano, wacha kula moja, mbinguni haiko. Ati tutakula rojo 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 rojo, hakuna rojo rojo. Biblia inasema Mungu ataharibu tumbo na chakula, hakitarithi uzima. Tutarithi na miili iliyo elevated. Ni mbinu tu Mungu alikuwa anasema ya kwamba huko kuna matunda huko, ili tu uelewe, lakini hizo vitu haziko. Tutakuwa na miili iliyobadilika. Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 51, kwamba wote tutabadilika. Tutavaa mwili usioharibika. Hatuendi na appetite, hatuendi na marriage, tunaenda tunakaa kama malaika. Sikia ndugu zangu, lazima tusherekee, tufurahi, kwa sababu Mungu anatengeneza mambo mazuri. Yaani huko hakuna hasa kusema ati ni msichana, tukionekana tumekaa na udada huyu atasema mlikuwa mnafanya. Mbinguni tuna enjoy. We tuna enjoy. Kama hutaki kukaa, kwenda huko ufanye nini? Kaa, moto inakuja. Sikia Ufunuo 21 aya ya kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya. Oh, kumbe ishaumbwa. Kisha nikaona mbingu mpya. Yohana anaeleza katika Ufunuo 21:1. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza hizi na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hakuna bahari tena. Sasa sijui Rose Muhando ataenda kufanya nini? Maana anasema tutaogelea mbinguni kwa Baba, hakuna bahari huko. Wataenda kuogelea bahari yao mahali wanajua, lakini mbingu ya Mungu hakuna kuogelea. Kama mnafikiria tutakuwa na beach dresses, mkome huko. Tunaenda kuenjoy uzuri na utakatifu wa Mungu. Aha, na kutakuwa na nini? Je, kutakuwa na shida tena? La hasha, kwa sababu katika kitabu hicho cha Ufunuo 21 aya yake ya 3 inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kila kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kumaanisha kwamba mimi na Yesu, Yesu na mimi, mimi na Mungu, Mungu pamoja na mimi. Saa hii tunajaribu sana kufikiria, unapofunga macho unasema sijui Mungu ni rangi gani, Mungu nisikie, sijui kama atanisikia. Siku hiyo tunaongea vile ninaongea na nyinyi. Haleluya. Makazi ya Mungu itakuwa pamoja na binadamu, naye atakaa pamoja nasi, naye atafanya maskani pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe hatumani. Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Wapendwa ndugu zangu na dada zangu, tutakuwa pamoja na Yesu tukifurahia wokovu, kwa sababu tumeshashinda na shetani ameangamizwa katika moto wa milele. Sikia, naye huyu Yesu sasa atafuta machozi ama atafuta chozi katika kila macho, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo.
Ay, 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 ay. I wish somebody could have said amen. Yani kole tunuse ko biikab kong alak tugul amekomi rirek anan ko kotiyet.
Amen.
Hakutakuweko na mauti na pia hakuna maombolezo na hakuna kilio wala maumivu. Hata kugonga jiwe hakuna, kuchoma na jua hakuna, homa hakuna, wala maumivu hayatakuwepo tena. Kwa nini? Kwa kuwa mambo ya kwanza yenye ilikuwa ya dunia hii yamekwisha kupita.
Amen.
Raha ajabu mbinguni. Ndiposa ndugu zangu, ninapohitimisha mahubiri ya siku hii ya leo na kutangazia katika mstari wa 7, yeye ashindaye atayarithi haya. Haya mazuri tumeongeleshwa na Biblia. Unaposhinda hata wewe utakuwa mrithi. Haleluya.
Amen.
Naye Mungu anasema nami nitakuwa Mungu wake. Mungu atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watoto wake. Watoto wa Mungu. Imefika saa ya kusherekea kwa sababu soon and very soon konegit nemekotian wokovu tutaupata na ushindi tutakabidhiwa, kwa sababu uovu wote alioleta shetani utakuwa umeangamizwa na shetani mwenyewe atakuwa amechomwa milele.
Amen.
Tunapongoja hayo, tunakabiliana na changamoto kidogo. Kama hujaweka prayer request zako hapa, tafadhali uzilete wakati kwaya inapokuja kuweza kuleta wimbo mmoja, kisha tutaomba prayer request. Na wakati kwaya inapoingia kuimba hapa, ninaomba wazee wote waliotiwa mafuta, ninasema nini? All ordained elders come forward. Na nikisema ordained elders, ninasema hivi, once an elder always an elder. Hakuna siku ati kwa sababu wewe utumiki mwaka huu ati ile mikono uliwekewa ililala, unakuja pia mbele. Nataka tushike maombi haya, tumwambie Mungu hata kabla hatujafika mbinguni bado tuna matatizo, utuondolee ili tunapofunga makambi tufunge matatizo na chapter tulioanza naye makambi tuyafunge pamoja na makambi leo hii. Wanakwaya, karibu. Na katika upande wangu nitakaposimama pande hii, naomba elders, all ordained elders from all churches, hata kama kuna elders ambao si wa makanisa haya na wametoka pale Kaimosi na unajua wewe ni elder, pia utakaribia hapa. Hata kama mgeni wetu wewe ni elder, utakuja hapa, lakini kwanza endelea na kazi hapo, utakuja baadaye. Kama hujaweka prayer request ama uko na prayer request yoyote, leo sio mwisho, ila kesho saa 7 ndio itakuwa mwisho. Ukiwa na prayer request yoyote, tafadhali lete ukaiweka hapa. Tafuta kijikaratasi, azima karatasi, andika, lete prayer request yako, utaweka hapa kwaya inapoendelea kuimba. Iwe ni magonjwa, shida aina yoyote, mimi sitaki kusoma na hakuna atakayesoma. Bwana ndiye atakayesoma. Ikikupendeza kuandika jina ama kutoandika, Mungu anajua ni nani aliandika. Na baada ya kesho tutalichoma box hili kabisa, hakuna mtu atakayesoma prayer request ya mtu kwa sababu itakuwa imejibiwa. Tutazichoma zote kutoa imani kwamba tumeshukuru imejibiwa. Kwaya.
Mchana hauishi mjini mzuri, mji hautapita na hapana giza, machozi yatafutwa, kifo hapana pale, hawahesabu siku na hapana giza.
Present. Elders, elders, ordained elders. Haya, harakisha mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho tafadhali. Prayer request. Usipoleta leo hata kesho unaweza leta. Asante sana wanakwaya, tupate kipaza sauti. Naomba elders wangu wote. Elders wangu wote tuweze kukaribia hapa, tutapiga magoti. Angalau kila mmoja aweke mikono yake tunapopiga magoti wote. Alafu baada ya nikimaliza tutaombea umati wote. Tushike tu wote, shika kutoka chini, shika kutoka chini. Haya, tuamini na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Baba, umeandaa siku maovu yote pamoja na yule mwovu Ibilisi zitakapoondolewa milele. Pokea sifa kwa ajili ya hilo. Tumesikiza neno lako na tumejua yamkini ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi na hakika tutarithi uzima. Tazama Baba, tungaliko duniani, hatujaenda popote, ila tuna matatizo mengi Baba. Tazama mikono yetu yameguza boksi la maombi Baba. Tunaomba Mungu wetu, kutana na mioyo ya wanadamu wote waliozileta hapa. Wengine wanaomba kwa ajili ya afya, wengine wanaomba Baba kwa ajili ya matatizo ya nyumbani, wengine ni kazi, wengine ni shuleni, na wengine ni masuala ya kiroho na kanisa lako. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe usomae mioyo ya wanadamu, tulipoweka prayer request hizi zinawakilisha mioyo yetu. Yasome Baba, na asanti kwa sababu umetenga majibu na umeajibu. Tunakutukuza Baba, maana umetusikiliza. Hata atakaye kuja kuweka prayer request baadaye hapa kama alichelewa, Mungu wetu pamoja na hizi ziunganishe zote na utujibu. Neema yako yatosha Baba. Asante kwa afya, asante kwa kazi, asante kwa ajira, asante kwa biashara, na asante kwa yote ambayo umetutendea watumishi wako. Tunapofunga makambi yetu hivi Baba, asante kwa sababu tumefunga na matatizo yote. Kama ulivyosema saa 7 mchana imekwisha. Tangaza Baba katika familia zetu, ndoa zetu na maisha yetu, tangaza matatizo yamekwisha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tunapoamka wote tuweze kunyanyuka. Boksi hili lirejeshe pale. Tunaweza kuweza kuomba kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo tutasimama wote tunaporudi wazee hivi, alafu tuweze kuomba wote. Haya, tuamini na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa umati huu umenena nasi mchana huu wa leo. Asante kwa tamati ya makambi hii ya 2025 katika maeneo haya. Baba, utujalie mema tunapoanza kujitayarisha kwa ajili ya mkutano wa jioni na Sabato takatifu. Uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu